Wakati wa mwezi wa Ramadhani tuna swala maalum ya sunna, tarawih, ambao ni swala ya exercise na riadha, yani twafanya riadha.
Mhm. Aha. Mm.
Twatoka majumbani twenda misikitini, ama twatoka nyumba hii twenda nyumba nyingine. Wanawake twakusanyana kwenye nyumba za wenzetu, twaanza kuswali.
Mm.
Swala yenyewe si kama ya faradhi, unaswali raka mbili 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 mpaka unamaliza.
Mm.
Swala yenyewe unasimama, warukuu, wasujudu, wakaa tahiyatu, wainuka tena, wainuka tena, warukuu tena, wasujudu tena.
Mhm.
Kile chakula pia chasagika vizuri kwa kuwa wafanya exercise, mazoezi.
Mm. Exercise.
Ona mwili wapata siha.
Mm.
Sasa mimi nataka kuwapa quiz moja, kila mmoja ajitest mwenyewe leo.
Mhm.
Mwezi bado wiki mbili tu kuingia Ramadhani.
Mm, inshallah.
Nataka kila mmoja ajitayarishe kwa matayarisho ya kufunga. Matayarisho yenyewe, kitu cha kwanza, ikiwa aweza kufanya hijama bora.
Mhm. Okay.
Ni katika matayarisho ya kufunga mwezi wa Ramadhani.
Ya mwezi. Mhm.
Afanye hijama, halafu ale msahala, asafishe tumbo lake, na damu pia husafishika kwa msahala na kwa hijama.
Mhm. Mhm. Okay.
Kisha ajipime kilo zake,
Mhm.
aangalie body mass index,
Mhm. Mhm.
BMI yake, ajipime height yake.
BMI, yeah. Mhm.
Height, mfikiri mtu kama mimi, labda wewe wakuwa Mariam, lakini mtu kama mimi sikui tena, height yangu ndo hii ilipofika.
Mi hata pia sikuwa.
Wakuwa wewe bado mtoto. Mimi ndio sikui tena. Sasa ujipime body mass index, yani kilo zako zinakuwa ziko vipi, zinalingana na mwili wako.
Mm. Na height yako. Naam.
Sio Ramadhani uwe waongeza kilo, bali Ramadhani ni mwezi wa kukata mafuta katika mwili, ambao mafuta yakiwa mengi katika mwili inakuletea madhara kwenye moyo, inakupa high blood pressure, shinikizo la damu katika mwili wako, halafu inakupa maradhi ya moyo, inakuletea shida kwenye tumbo na ini, mafuta hayo inakuzidisha wizani ambao pengine hata kutembea ukawa huwezi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Wizani wenyewe inakufanya wewe pia uwe mvivu.
Mhm.
Swala waswali juu ya kiti. Tunaona watu wengi sasa, tamuona mtu miaka 40 aweka kiti, yaswali juu ya kiti, hakuna rukuu.
Mm. Mm. Na wengine hata wa chini ya miaka 40.
Basi waona hii ni lifestyle.
Mm.
Chakula tunachokula, tunakula kuvimbiwa na tunakula mafuta mengi na sukari nyingi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hii Ramadhani inatufanya tuwe na kama ni rehabilitation month ya kula.
Okay.
Unakula chakula kidogo,
Mhm.
chakula balanced hapa kidogo, chakula cha kujenga mwili, chakula cha kinga na chakula cha kuleta joto katika mwili, lakini sio mafuta na sukari, mafuta na sukari.
Mhm. Mm.
Utajiona badala ya wewe kupungua mwili wako wakati wa mwezi wa Ramadhani, ile kesho ni ala haya, ukijipima kumbe umeongeza kilo 3 ama 4.
Mm.
Hiyo itakuwa si afya nzuri.